Eric, habari?
Ni salama, tunashukuru Mungu.
Aya, nami pia nashukuru Mungu.
Amina.
Naona saizi kabisa tunaingia kwenye fundisho. Leo tuna mengi tena.
Ndiyo.
Na kwa hiyo tunaomba watazamaji ili wakuwe makini tena wazoee kabisa kujifunza na wakiomba sana.
Amina.
Ili wakuwe kabisa ili wapate mabaraka.
Ndiyo.
Kwa hiyo leo sasa
tutajifunza unabii, lakini kabla ya kujifunza unabii wanatuelewa. Mimi ni Eric Uwineza na wewe
Rugwiza Sekazuba Justin.
Amina. Sasa hebu tuombe tena tuwakumbushe wa subscribe ili mafundisho aendelee kuwafika hako Amina.
kabisa.
Hebu tuombe Mungu.
Aya.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati kama na huu unatupa ili tujifunze mambo ya unabii. Jina lako lipewe sifa.
Amina.
Tunahitaji kubadilishwa na wewe, tunahitaji kuwa watu wakamilifu kwa neno lako. Uwe pamoja nasi, Roho Mtakatifu atuongoze, atubadili sisi na watazamaji, vyote tunaviomba katika jina nzuri la Yesu Kristo. Amina.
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 Aya, fundisho la leo ni wanani watashinda mnyama.
Ndiyo.
Yaani hii swala kabisa ni lazima kila mtu ajihoji hii swali, atajiswali kabisa aone kama je, ni nani ambaye atashinda huyu mnyama?
Ndiyo.
Huyu mnyama tutaangalia kama ni mnyama ambaye anazoeleka au kama ng'ombe au kama hizo nyama ambazo zinakaa na watu nyumbani, isiyo kama huyo. Yaani hii ni mnyama ambaye anatishwa sana.
Ndiyo. Hebu tuangalie mu Danieli sura ya 7 ili watu waelewe mnyama huyu ni mnyama gani.
Aya.
Je, ni mnyama ambao wanaweza mtazama au ni mnyama gani?
Ni kweli.
Danieli sura ya 7 mstari wa 17 na 18.
18. Wanyama hao wakubwa walio wane ni wafalme wa wane watakaotokea dunia, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kumiliki huo ufalme milele, naam hata milele na milele.
Amina. Tunaangalia wanyama hao wakubwa walio wane ni wafalme.
Ni wafalme
wane watakaotokea duniani. Tunaangalia, tusiangalie kwamba ni wanyama, tuangalie wafalme.
Wafalme ni watu ambaye ni waongozi.
Ndiyo. Sasa tuko tunaendelea, tunaangalia ni wanani watashinda mnyama. Vinawezekana kwamba na leo kuna mnyama ambaye anaongoza dunia, ni mfalme sasa.
Yani, katika siku ya hii ya Sabato na tuko na mnyama inaonesha ufalme, inaonesha utawala, inaonesha nguvu za nchi au za ule mtu ambaye anatawala kabisa, anaongoza.
Ndiyo. Ndiyo. Hebu tuwakumbushe watazamaji wetu kwamba sisi tuko mfalme wa nne.
Ndiyo. Ni kweli.
Mfalme wa nne ni mfalme wa kutisha. Tunamwangalia mu Danieli sura ya 7 mstari wa 25 jinsi sasa alitumika. Pasome.
Acha nisome. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhofisha watakatifu wake aliye juu, naye atazimu kubadili majira na sheria, na watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Tunaangalia huo mnyama.
Ndiyo.
Atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atadhofisha watakatifu wake aliye juu, naye
atazimu
kubadili majira na sheria. Tunaangalia huyu mnyama ni mnyama mkali sana, ni mnyama wa kutisha. Tena tuliangalia jinsi alidhofisha watakatifu wa Mungu. Sasa alifanya mambo hayo muwakati nyakati mbili na nusu wakati.
Mwakati nyakati mbili na nusu wakati.
Hiyo ni miaka elfu 260 Tunaviangalia mu unabii.
Ndiyo.
Sasa mnyama ni kuanzia mwaka wa 538 hadi 1700
Ndiyo. 90 na
no 89.
ndiyo.
Mpaka mwaka huo mnyama alikuwa na uwezo katika vikundi viwili. Kundi la moja serikali pamoja na makanisa.
Na makanisa.
Sasa tunaangalia hapo ali kwa Kiingereza wanasema persecute au persecute kwa lugha ya Kifaransa.
Aliangamiza.
Ndiyo. Aliwafanya vibaya sana, aliwaua, akawatesa.
Kabisa, akawatesa, Ndiyo.
Sasa tunaangalia ufalme wa huo mfalme hakuna mwingine ni Roman Catholic Church, Eglise Catholique Romaine. Hiyo kanisa ya Kikatoliki ikingali inatenda sasa, ikingali na ufalme hadi sasa.
Ni kweli. Sasa kwa hiyo ni wanani watashinda mnyama huya?
Watu wengi wanaweza sema sasa unabii wa Daniel sura ya 7
Ulimalizika.
Ndio ulimalizika. Sasa leo hatuna si lazima kuendelea kusema. Lakini hebu niwaambie hadi huo mwaka wa 1789
Ndio.
Hapo tunaangalia Ufunuo sura ya 13 mstari wa 3. Pasome.
Tuasome. Ufunuo 3.
Ufunuo sura ya 13 mstari wa 3.
Tunaandikiwa hivi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Tunaangalia jinsi huo mnyama alikuwa na jeraha la mauti na pigo lake la mauti likapona.
Ndiyo.
Sasa jemedari Berthier alikuwa ni jemedari wa Ufaransa, ndiye alipokea papa.
Pope.
Papa sasa akamuua.
Akamuua.
Aliuiwa Valence kwa Ufaransa huko.
Kwenye jela. Ndiyo.
Tunaangalia jinsi aliuawa, watu walizani kwamba upapa unakoma, hautaongeza fanya kazi.
Unapotea kabisa, Ndiyo.
Lakini tunaangalia jinsi hii jeraha la mauti liliponywa.
Liliponywa kabisa.
Ndiyo. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Sasa tunaangalia ni wanani watashinda mnyama.
Siku hizi dunia yote inamstaajabia. Yaani amepona mnyama.
Ndiyo.
Kwa kupona wake kila mtu kabisa humstaajabia. Sasa ni wanani watashinda ili watashinda huyu mnyama ambaye dunia yote humstaajabia?
Kufungo la 4, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Hapa tunaangalia jinsi dunia yote ili msujudu joka, tena wakamsujudu mnyama. Sasa hapa tunaangalia dunia yote bila wote walimsujudu, wakamstajabia, wakasema huyu ni mtu mkubwa sana.
Haya.
Hapa sasa tunaangalia sasa Biblia ilisema dunia yote. Mtu anaweza sema lakini sisi kuna watu ambao wanaishi hebu mfano Kenya, Tanzania, wanaweza sema hapana, sisi nchi yetu hapana, huo mnyama.
kabisa hatuwezi kumstajabia
Hebu niwaambie tutaendelea ku ile fungu la 5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Ndiyo.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya na watakatifu na kuwashinda.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Ndiyo.
Hapa watazamaji waelewe vizuri. Tunaangalia huyu mnyama alipewa mamlaka, alipewa uwezo juu ya kila kabila, ya kila jamaa, na lugha na taifa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tunaangalia huyu ndiye kiongozi wa kila jamaa, wa kila lugha, wa kila taifa, ya kila kabila.
Lugha kila kabila. Ndiyo.
Sasa wewe usiseme mimi ni Mnyarwanda, mimi ni Mkongole, Mkongomani wa huku, au mimi ni
Ndiyo. Ni mtu wa mbali, yaani huyo mnyama dunia ni yake.
ndio yote. Tuliangalia dunia yote ilimsujudu mnyama, wakamsujudu joka ni shetani.
Ndiyo.
Sasa ni wanani ambaye watashinda mnyama? Kwa fungo la 4 walimaliza fungo hili lile, wanauliza hivi wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Tunaangalia kufanya vita na mnyama vilikuwa ni vitu haviwezekani. Lakini hebu niwaambie watu ambao watashinda mwa hizi siku zetu ni wale watashinda huyu mnyama. Lakini vinawezekana kwamba ni vitu vigumu, lakini hakuna kigumu kwa Bwana, hakuna kigumu kwa Mungu. Sisi Yesu atatupatia uwezo wake ili tumshinde mnyama.
Amen. Eric, asante sana. Unaona huyu mnyama amepewa nguvu na joka.
Ndiyo.
Joka ikampatia nguvu. Huyo mnyama naye pia yani ni kama mfuasi kabisa wa joka mkubwa. Kwa hiyo na joka naye inajibadili kila mara. Kumbuke kwenye hiyo siku ilienda kwenye Waadamu, wakina Adamu na Eva, hapo jinsi joka imejibadili kabisa.
Ndiyo.
Na saizi tukiwa tunaenda kwenye hiyo mstari wa pili kwa hii sura ya 13, unaona jinsi kabisa huyo mnyama naye hujibadilisha mara kwa mara.
Ndiyo.
Sasa watazamaji wanaweza fikiri huyu mnyama anafanya ni mtu mbaya kivipi? Unasikia?
Ndiyo.
Anaweza kujiuliza ni mtu kibaya, ni mtu mbaya kivipi? Kwani hutupatia pesa, kila shida yoyote hutatua nini kabisa kwa ajili ya afya. Sikia kwa sura ya pili, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ndiyo. Simba.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo wingi.
Ndiyo.
Na shika sasa hivi vitu vya kujibadili kama chui, kama dubu, kama simba.
Ndiyo.
Yaani hiyo kujibadili mara kwa mara nayo ni ya kutisha. Kwa nini mnyama hawezi kuonekana kama dubu tu au simba tu?
Ndiyo.
Yaani ni kuna kitu fulani unakisema kivipi?
Ndiyo. Sasa hebu tuangalie jinsi sasa huyu mnyama anatenda kazi leo. Kuna ajenda za UN.
Ndiyo.
Tena tunaelewa kwamba UN au ONU kwa lugha ya Kifaransa wanatumikia upapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nilisoma ajenda zao au mipango yao nikishangaa, ili wakomeshe umaskini.
Ndiyo.
Kwa lugha ya Kiingereza walisema no poverty. Lakini hebu tukamate mfano wa janga kwa kuna gazeti la Devex walisema COVID-19 will push 130 millions into poverty by 2013. Tunaangalia jinsi hii janga la COVID-19 litatuma watu milioni 130 na maskini.
Na wanakuwa maskini.
Tena ili washinde ile umaskini, walisema hivi, climate change complicates effort to end poverty. Tunaangalia jinsi Ni mabadiliko ya tabia ya nchi itatuma hii mkuitosha, mkumaliza,
Ya ndio. Mabadiliko ya mazingira.
Ndio. Hapo na umaskini nao utakoma.
Utakoma.
Sasa tunaangalia jinsi hawa watu hawa wanajibadili, wanaonyesha vitu ambavyo unaweza angalia ni kweli, lakini kuna ndani uongo. Tena kuna ingine gazeti ni ya the World Bank walisema fighting climate change and poverty at the same time. Hapa wanaonyesha
Kupigana
ndio kupigana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hapo unatosha na umaskini.
Ni kweli.
Sasa hebu tuambie watu shetani jinsi iko anatumikisha. Tena tunajua kwamba hii mabadiliko ya tabia ya nchi ili wapate suluhisho, walisema kwamba sisi sote tutapumzika siku moja, ni siku ya Jumapili.
Na Jumapili.
Sasa dunia iko natia hii sheria ya Jumapili. Sasa tena watu wengi wako wanafuata mnyama, wako wanamsujudu mnyama, mataifa, malugha, watu wote. Sasa je, wewe vipi kwako? Ndiyo.
Na kwa kutia hiyo mnyama ili wamsujudu vizuri, wanaweka, yani dunia yote ni yake.
Ndiyo.
Anaweka majaribu mingi kabisa, hii ya mabadiliko ya tabia ya nchi, hata ni yeye ambaye anaziweka kabisa, au hii vitu vya COVID na muishi kabisa nyumbani bila kutoka, ili watu wasifanye kazi.
Ya tabia nchi. Ndiyo.
Na kama sasa njaa inakuja haraka, anaanza mchukue chakula, yani tunawasaidia, lakini hawatawasaidia kama wakisema tu fanya hivi, watafanya hivi. Ndivyo sasa wanamfuata wakishangaa, na kama naanza waelekeza, mfunge mdomo, unafunga.
Ndiyo.
Simama juu, unasimama. Weka sauti chini, hapo hapo sasa huyo na kuonyesha kwamba huyo ndiyo wanamsujudu isiyo Mungu, lakini ule ambaye kila neno ananilinganisha na Biblia, huyo sasa ndiye adui wa huyu mnyama.
Ndiyo. Sasa tunaangalia dunia yote iko na mfuata.
Kweli.
Kuna gazeti moja ya Vatican News walisema Pope Francis, the poor cannot wait. Hapa wanasema wale wa maskini hawataendelea, ndio.
Wa maskini. Kungoja.
Sasa suluhisho ina Pope Francis. Papa huyu Papa Francis ndiye ana suluhisho ya kila tatizo.
Ya kila tatizo.
Tena suluhisho yake ni ili watu wapumzike siku moja, siku ya Jumapili au Dimanche, Sunday. Sasa watazamaji wetu, tunafika kumwisho wa dunia. Tunaangalia dunia yote, tunaangalia malugha yote iko na mambo ya upapa. Je, ni wanani watashinda mnyama huyu?
Na mnyama huyu tena anatumikisha vifaa tofauti.
Ndiyo.
Hizi magazeti ni za kwake, ili kila mtu ajue maoni ambayo anatembeza hiyo gari yake.
Ndiyo.
Tuseme kama ni watu ambayo anawaweka kwenye gari ya moshi kabisa, yaani wote anawatia ndani ili wajue kama wataingia ndani, ni lazima kabisa aweke kwenye magazeti, television, radio, ni mwongozo, ni ndiye anaziongoza. Na tena kuna chengine kama hii vitu vya education.
Ndiyo.
Hii na elimu naye pia wanafunzi huenda kwenye chuo, yani kwenye school, wanaanza soma hiyo matendo ya mnyama. Kwa hiyo sasa kila kitu anawaandaa kabisa wale wanamtimiza.
Ndiyo.
Na tena Twende kwenye kituo cha afya, hospitali, nao pia kuna wafasi wake au watumishi wake ambaye wanamtumikia kabisa kwa kila ngazi. Ndio maana kama haupendi hapo hapo atakufukuza, hata na kukufa unaweza kufa.
Kuna gazeti ambayo nilisoma, walisema ni Education Week, walisema hivi, preparing student for new world order. Uko nasikia wako wana prepare student, wanafunzi wako wanawatayarisha, wanawaandaa hii new world order, kwa Kifaransa Nouvel Ordre Mondial.
Ndio. Ya. Wanaandaa. Ya. Ya.
Sasa tunaangalia tena hii new world order, mpango wayo ni kutia hii amri, hii sheria ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Sio tu watu wakiangalia vizuri, kuna ingine gazeti walisema hivi, Pope Francis call a global education pact with humanity at its center. Unaelewa? Sasa ili hii elimu yote, Papa Francis atoa wito kwa fungato la elimu ya ulimwengu mzima ambayo yenye ubinadamu katika kitovu chake. Sasa hebu tuambie watu tunafika msiku za mwisho. Hii mnyama ni mnyama wa kutisha. Tena unajibadili, ni watu wa elimu sana, watu wenye busara ndo watu wenyewe wataelewa haya mambo.
Kweli. Sasa ambayo unaonyesha ni watu ambao kabisa wana busara, wanasoma kabisa, wanafunzwa na Mungu, ndio watakuwa wanaelewa kila neno, kila hatua kwa hatua.
Ndiyo. Amina. Nilisoma mkitabu cha Ufunuo wa Mambo Yajayo, waliandika hivi kwa ukurasa wa 107, waliandika hivi: wakati unakaribia ambapo watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu. Wakati unakaribia ambapo watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu.
Unakaribia.
Watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu.
Watamsujudu.
Tunaangalia madhehebu, tunaangalia wa serikali wote.
Serikali.
Isipokuwa wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Lakini wakati unapoona, hebu tuelewe sasa.
Ndio.
Watazamaji uelewa vizuri haya mambo, yaelewe vizuri. Lakini wakati unapoona watu wengi wakigeukia Rumi pamoja na makanisa ya Waprotestanti yaliyojitenga na kanisa la Rumi wakati wa baada ya matengenezo, usizani kuwa kila mtu anafuatia njia hiyo. Ukiangalia watu wote wanamsujudu mnyama, usizani kwamba watu wote wanafuata njia hiyo. Mungu ana watu watakaobakia watifu kwake. Hatimaye kutakuwa na makundi mawili tu ya watu duniani, wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo na wale wanaokubali nguvu za yule ambaye jeraha lake la mauti limepona. Sasa hii New World Order inaonyesha kwamba jeraha la mauti la mnyama lilipona.
Ndio.
Sasa watazamaji, hebu tuwaambie hivi, kila mtu awe makini. Je, wewe unafuata njia gani? Mtazamaji, na wewe uangalie vizuri. Wewe huko unafuata mnyama. Tunaangalia watu wengi, makanisa, mataifa, wengi sana wanamsujudu mnyama au Eglise Catholique Romaine, Roman Catholic Church wanamfuata sana. Sasa hebu tuwaambie ili kila mtu awe makini, aangalie kwamba jina lake linaandikwa mkitabu cha uzima.
Ndi kweli. Na ameanza zamani kabisa, lakini kwa kujibadili kama hiyo chui, kama dubu, kama simba.
Ndiyo.
Ameanza zamani kabisa. Tumeona ya kwamba ameponea kwa hiyo mwaka 1798. Kwa hiyo sasa ni lazima kila mtu ajue Isiyo vitu. Kuna watu ambao wanasema kila mara husema kabisa Mungu Yesu yuaja, Yesu yuaja, sasa ataja siku gani? Lakini unabii unaonyesha ya kwamba kabisa hapa tunafika mahali ambapo kabisa Yesu yuaja, Yesu yuaja kweli.
Amina.
Kwa hiyo acha tusome hiyo Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 41, tushuke kidogo tuone kama jinsi ilivyofika kwa watu nasi pia inaweza kututokea. Alipofika karibu, aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapo kujengea boma likuzunguke, watakuzingia na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kuliwa kwako, ya kujiliwa kwako.
Ya kujiliwa.
Unaona hii siku sasa, nayo pia hiyo mnyama ilikuwa na zunguka zunguka, lakini watu hakuwa wanatizama wajue eti sasa ni kitu gani kinaendelea mbele.
Zunguka. Ndiyo.
Lakini jinsi Yesu mwenyewe alililia hii mji ilikuwa hivyo hivyo kabisa. Na sisi, mimi ninawoga ya kwamba watu siku hizi wanaimba maendeleo, wanaimba kabisa furaha, wanacheka, wanakubaliwa kabisa kucheka, wanakuna shida na vitu. Mnyama anajifanya kama chui na kujionyesha kama ni mzuri, nao pia wanasema hakuna tatizo, lakini kuna tatizo, na tena hakuna jiwe ambaye itaachiwa na lilipokuwa juu ya ingine jiwe.
Sasa tunaona watu ambao watashinda ni watu majina yao yanaandikwa katika kitabu cha uzima.
Kwa kitabu cha uzima.
Je, tujiulize vizuri, mtu anaweza andikisha jina lake katika kitabu cha uzima namna gani?
Kweli,
Hii tunaangalia mtu ambaye atashinda ni yule ambaye jina lake linaandikiwa katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima wa milele.
Tena Yesu mu Yohana sura ya 14 mstari, hebu tupafike Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Yesu alisema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tunaangalia Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
Ndiye njia. Ni kweli.
Hebu tuseme kitabu cha uzima si kitabu cha makaratasi.
Hapana.
Hapana, tusiangalie hivyo. Ni Yesu. Yesu ndiye kitabu cha uzima.
Kweli.
Mtu ambaye anaenda kwake anaponywa dhambi. Yule mtu anatoka mkitabu cha kifo anaingia sasa katika kitabu cha uzima.
Cha kifo naingia ndiyo
Yule mtu anatoka dhambini anaingia mu watu ambao wana neema ya Mungu.
anaingia. Ni kweli.
Sasa hebu tuambie, wewe jina lako liliandikiwa ndani katika kitabu cha uzima? Ujiulize vizuri. Sasa mtazamaji, kitu tunakwambia ni hichi. Tunaangalia dunia yote yote, mataifa. Sasa soma vizuri hiyo Ufunuo sura ya 17. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 12 panaandikwa hivi: na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hapa tunaangalia wafalme 10. Kama Biblia inasema hii nambari 10, hapo wanasema dunia yote.
Wafalme. Kweli.
Amri 10. Amri 10 ni amri za dunia yote. Sasa wafalme wote wa dunia Tunaangalia walikamata
Ufalme wa muda
ufalme wao wanaupatia mnyama.
Mnyama.
Sasa tunaangalia na sisi mnyama ndiye anaongoza dunia.
Sio wafalme tu.
Sasa kama tunasema wafalme ni maraisi, ndio
Ni maraisi hata na makanisa madhehebu tofauti kabisa, wote nao pia ndiye ambaye anaongoza.
wote. Hapa tunaangalia fungu la 13. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Sasa kitu cha mwisho, hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndiyo walioitwa na wateule na waaminifu.
Na kondoo. Amina.
Tunaangalia sasa kitu kinabakia ni kushinda, ni ile vita pamoja na mwana kondoo.
Na mwana kondoo.
Sasa hiyo vita ni kubadili amri za Mungu.
Mungu.
Tuliangalia lile fungu ambalo tulianza mu Danieli sura ya 7:25, tuliangalia jinsi
Ndiyo. Yeye atadhoofisha watakatifu wa
watakatifu wa Mungu. Tena tuliangalia
atabadili, ndiyo sheria na sheria.
atawaza kubadili majira na sheria. Sasa hii vita ya mwisho ya mwana kondoo ni kubadili amri za Mungu. Tena amri za Mungu ambao anahitaji badili ni Sabato, anatia ile alama, ile chapa cha mnyama.
Ya ile cha mnyama.
Tena chapa cha mnyama ni sheria ya Jumapili. Sasa tunaangalia jinsi tuko kumwisho wa vita kuu, wa pambano kuu katikati ya shetani na Yesu Kristo.
Ndiyo.
Sasa watazamaji wetu, hebu tuambie, ujiandaa, wewe uko pamoja na mwana kondoo? Tuliangalia watu ambao watashinda ni watu majina yao anaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Mkondoo.
Wale watu tunaangalia watakuwa pamoja na mwana kondoo. Sasa hii vita tunaangalia hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa mafalme.
Mwana kondoo atawashinda.
Na hao walio pamoja naye na mwana kondoo ndiyo walioitwa na wateule na waaminifu. Sasa hao watu majina yao ako ndani ya kitabu cha uzima.
Ya kitabu cha uzima.
Walitubu zambi zao, ndiyo walisamehewa.
Ndiyo wakasamehewa. Haya kweli.
Tena wanashinda dhambi, wanashinda ile ubinafsi. Sasa watazamaji wetu, wewe vipi kwako? Wewe zambi zako zote zilisamehewa? Je, hauna dhambi moyoni mwako? Kama una dhambi, jina lako litatoka mkitabu cha uzima. We utaendelea uwe mkitabu cha wale cha wafu. Mungu akusaidie sana. Utafute uamsho mzuri. Tunaangalia dunia yote, madhehebu yote, mataifa yote anafuata mnyama.
Kabisa.
Ufunuo sura ya 17 mstari wa 15.
Na kabla hatujapafika, jibu limepatikana, ni wanani watashinda mnyama.
Ndiyo.
Kabisa, umenena kabisa na kila mtu amesikia. Lakini kufata ambayo mtu anajua kama tashinda, tuseme saa hizi kuna matimu ambayo hucheza kabisa na mtu hajue ni hii timu ambayo itashinda au ni hii, hawajue. Lakini sisi hapa tunasoma timu ambayo itashinda kati ya shetani na kati ya Yesu. Mwana kondoo ndiye atamshinda.
Ndiyo.
Kwa nini watu siku hizi kabisa hawapende elekea kwenye kipindi cha mwana kondoo ule ambaye atashinda? Hiyo ni swali kabisa. Shetani huwavalisha miwani, hawapendi wajue ili fungo la kuelekea mahali palipo ushindi.
Hapa kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 15, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ni kweli. Na lugha.
Tunaangalia anakaa hapo, anakaa juu ya makutano ya mataifa na lugha.
Mataifa.
Sasa Tunaangalia watu anawaongoza. Kahaba anaongoza malugha, mataifa, watu wengi.
Mataifa.
Lakini hebu tushukuru Mungu, naye ana waaminifu kwake. Tena ni wachache, lakini watashinda. Sasa hebu tuambie watazamaji wetu, wewe usifuate umati wa watu, wewe ufuate neno la Mungu. Tena mkufuata neno la Mungu hapo utashinda. Wewe waambie Mungu, Mungu niambie, unionyeshe njia nzuri. Tena Mungu atakuonyesha, tena utafuata.
Amina.
Lakini hebu nikwambie, sisi hii vita si ya mwili.
Si ya kimwili.
Hapana, ni vita ya kupenda kuomba. Wewe omba sana Mungu, Mungu atakuwezesha.
Amina.
Amina. Hebu tusome. Ndio.
Ndiyo kabisa, hii vita ya imani isiyo ya vita ovyo ovyo eti nitaelekea kwa hii upande, hapana. Yaani kama unamfuata Mwokozi wako ambaye umechagua, ni lazima naye muwe kama pete na kidole.
Ndiyo.
Kama iko hivyo ni lazima.
Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho waliandika hivi, ni ukurasa wa 170.
Ni kweli.
Waliandika hivi: muhuri wa Mungu aliye hai utawekwa juu ya wale tu wanaofanana na Kristo kwa tabia.
Amina.
Tunaangalia watu ambao watashinda mnyama, ni watu wanafanana na Kristo kwa tabia.
Kwa tabia.
Tena Yesu Kristo alitoka hapa duniani bila dhambi. Je, wewe sukingali na dhambi? Fanya haraka utubu kwa Mungu. Mungu yeye anahitaji kukupokea na kukusafisha. Waliendelea, wale wanaopokea muhuri wa Mungu aliye hai na wanalindwa katika wakati wa tabu lazima waakisi sura ya Yesu kikamilifu.
Amina.
Hao watu watakuwa na sura ya Yesu kikamilifu. Amina. Mtu wangu, mtu wa Mungu, hebu tukwambie, tafuta daima utakatifu.
Amina.
Fanya urafiki na Wakristo tu. Hiyo nyimbo ni nyimbo nzuri. Tafuta daima utakatifu. Kwa napenda kukamata muda wa kuomba, ukuwe napenda kukamata muda wa kujifunza neno la Mungu. Tena utafute jinsi Yesu akuokoe. Muhuri wa Mungu aliye hai kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso wa mwanaume na mwanamke asiye safi. Kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso wa mwanaume na mwanamke mwenye tamaa ya makuu au aupendaye ulimwengu. Kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso wa mwanaume na mwanamke wenye ndimi za uongo au mioyo ya udanganyifu. Wote wanapokea muhuri lazima wawe wasio na mawa mbele za Mungu, wateule wa mbinguni.
Amina.
Amina. Hawa watu hawana mawa. Hebu nikwambie, wewe uko katika kundi gani? Tuliangalia dunia itagawanyika ndani makundi mawili. Kutakuwa kundi ambalo linafuata mnyama na kundi ambalo linafuata Yesu Kristo.
Mfuata mnyama Yesu kwa mwana kondoo.
Sasa wewe uko mkundi gani? Wewe kama ukingali na dhambi ambazo hazijasamehewa, hapo utafuata mnyama.
Na hiyo unaona kabisa wale wateule wa mbinguni ni watu ambayo wamejifunzia hapa duniani, isiyo watu ambayo wasema mimi najua kama niko kwenye upande wa Kristo.
Ndiyo.
Sasa wewe una hiyo tabia ya Kristo? Sasa ni kuijifunzia hapa kwa hii duniani. Unakula kivipi? Unavaa kivipi? Yaani unatembea kivipi? Sheria za mbinguni ndizo ambazo nafuata. Yaani Yesu mwenyewe akiwa hapa duniani, kwa machache waliokuwa wanamswali alikuwa anajibu kunaandikiwa hivi. Sasa maandiko ndiye anakuongoza. Kama ndiye anakuongoza sawa, endelea vile, endelea mbele kabisa. Hapo na wewe utaweka ndani muhuri ya kuonesha kama uko kabisa uko wa mwana kondoo. Na kama haiko hivyo, sijue kabisa uko kwa upande wa mnyama, kwani akisema lala utalala, simama utasimama, hautakula hautakula. Yaani ndiye ambaye unategemea maisha ni ule mnyama. Sasa kama unategemea maisha kwa Yesu na kila kitu ni kwa Yesu, Hapo kabisa, na kwa kufunzwa naye ni yeye mwenyewe anakufundisha. Kwa hiyo ndiye atakujenga uwe nyumba kabisa ya kufaa ya kupanda mbinguni.
Amina. Waliendelea Ellen White aliandika, je, tunajitahidi kwa nguvu zetu zote tulizopewa na Mungu ili kufikia kipimo cha utu uzima wanaume na wanawake katika Kristo?
Ndiyo.
Je, tunatafuta ukamilifu wake daima? Tujitahidi kwenda juu na juu zaidi, tukijaribu kufikia ukamilifu wa tabia yake. Wakati watumishi wa Mungu watakapofikia hatua hii, watatiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao.
Amina.
Hebu kila mtu awe mtu wa maombi. Hivi mambo haya hatakuwa kwetu kama vitu vya ghafla.
Hapana.
Hapana, sisi tunahitaji kwa watu wanapenda omba.
Kweli.
Hapa waliendelea, malaika aandikaye kumbukumbu atatangaza, imekwisha kuwa. Watakuwa wakamilifu katika yeye ambaye wao ni mali yake, kwa uumbaji na kwa ukombozi. Amina.
Amina.
Watu wa Mungu, tunaangalia makundi mawili. Tunaangalia kundi
Lililo kwenye mnyama na kwa mwana wa kondoo.
ndiyo na kundi kwa mwana kondoo.
Ni kweli.
Hebu kila mtu atafute mwana kondoo. Tena mtu ambaye atafuata mwana kondoo lazima yule atapewa uzima wa milele. Uzima wa milele.
Ni kweli.
Sasa tusomee kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 4 na 5.
Sura ya 14 mstari wa 4 na 5 kunaandikiwa hivi: hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila endako.
Amina.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao hawakuonekana uongo, maana hawana mawa.
Amina. Hapa tunaangalia watu ambao hawana mawa. Ni watu wafuatao mwana kondoo.
Mwana kondoo mahali anapoenda.
Ndiyo. Hapa walisema mwa hii kitabu cha matukio ya siku za mwisho.
Ndiyo.
Ni ukurasa wa 151. Je, tunategemea kuona kanisa lote limepokea uamsho? Wakati huo hautakuja kamwe.
Kabisa.
Wako watu katika kanisa ambao hawakuongoka na ambao hawatajiunga katika maombi dhati na kudumu wakiomba. Lazima tuingie kazini mtu mmoja mmoja yeye pekee yake. Lazima tuombe zaidi na kuongea kidogo. Hebu kila mtu aombe, aombe zaidi, aongee kidogo.
Kabisa.
Watu wa Mungu, hebu kila mtu aombe Mungu. Kamata muda, uchukue Biblia, uchukue vitabu vya roho ya unabii ili Mungu akubadilishe. Hapa waliendelea, tunaweza kuwa na uhakika kwa wakati Roho Mtakatifu anapomwangwa, wale ambao hawakuipokea na kuikubali mvua ya vuli hawataona na kufahamu thamani ya mvua ya masika. Hapa tunaangalia watu ambao hawakutubu wasamehewe, wapokee hii mvua ya vuli, hawatajua, hawatafahamu mvua ya masika.
Ya vuli.
Je, wewe kwako ni vipi? Hapo tunaangalia ni wanani watashinda mnyama. Ni wale ambao walipokea mvua ya vuli na mvua ya masika.
Mvua ya vuli. Sasa hiyo mvua ya vuli ikawazesha ili kwenda na wako wanatii kila neno lipasalo ni Mwenyezi Mungu anaipenda.
Ndiyo.
Kama Mwenyezi Mungu anawaambia hii ndiyo njia, wanaipita, kulia wanapita. Sasa inawawezesha kufika kwenye mvua ya masika.
Ya masika. Amina. Hapa waliendelea, Ni wale tu wanaoishi katika nuru walio nayo tayari watakaopokea nuru kubwa zaidi. Isipokuwa tu tunaongezeka kila siku katika kuonyesha kielelezo cha utendaji wa maadili mema ya Kikristo. Hatutatambua kudhihirishwa kwa Roho Mtakatifu katika mvua ya masika. Mvua ya Roho Mtakatifu yaweza kuwa inanyesha katika mioyo ya wengine wanaotuzunguka, lakini sisi hatutatambua watu hao wameipokea. Hapa tunaangalia kuna kundi ambao watapokea mvua ya masika, lakini wengine hawataelewa.
Wengine hatajua.
Je, wewe kwako ni vipi? Watu wa mingi wanasema, je, hebu tutazame, hebu tungojee hii sheria ya Jumapili, hapo tutakuwa watu ambao watahubiri Injili. Lakini hebu nikwambie kwamba wewe
Kujiandaa Jumapili ni mwanzo, isiyo kwa kufika kwa hiyo siku.
ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo siku kabisa utakuwa umepotea.
Ndio.
Utakuwa umepotea kwamba ni kwamba unaweza gari inaweza toka mbali ambapo haujue, unapiga kabisa unaingia kwenye gari na haujue mahali imetokea na kama na haujue mahali itaishia. Kwa kusema tu eti ni mimi naelekea, unaelekea mahali haupujue. Yani kama tulivyoanza, huyo mnyama yeye na hata na joka wanafuata kila kitendo kabisa kwa ujanja mwingi sana. Hawezi jua kabisa eti mimi nitaanzia wapi, na japo haujabadilika, yani kila dhambi haijaisha kwa nafsi zetu, ili sasa unasema eti nitaingia kwenye Jumapili na niko kabisa nitampigana na mnyama kwa hiyo siku ya Jumapili. Hapo kabisa utamsujudu na haujui.
Waliendelea wakaandika, wale ambao hawafanyi juhudi za makusudi, lakini tu kwa ulaini wanangojea Roho Mtakatifu awasukume katika kutenda mema, wataangamia gizani. Hupaswi kukaa tu pasipo kufanya lolote katika kazi ya Mungu.
Amina.
Mungu atusaidie. Tulikuwa tunaangalia ni wanani watashinda mnyama. Ni wale ambao majina yao yanaandikwa katika Ndio, kitabu cha uzima.
Kitabu cha mwana kondoo.
Tena ni wale ambao wana mwana kondoo, ndio wanamfuata.
Namfuata mwana kondoo mahala anapoenda. Kweli.
Tena ni wale ambao hawana dhambi, dhambi zao zote walizisamehewa, walitubu tena Mungu Ndiyo.
Kabisa. Akawasamehe.
Tuliangalia madhehebu anafuata mwana kondoo, lakini wewe usizani kwamba watu wote wanamfuata. Kuna Mungu akusaidie sana ili na wewe upende omba Mungu. Sisi hatuhitaji ili na wewe mwisho wako uwe mbaya.
Hapana.
Tunahitaji mwisho wako uwe mzuri, uwe mtu ambaye anapenda omba, mtu ambaye ana alama ya Mungu, mtu ambaye hana dhambi, hana mawa.
Kabisa.
Mungu akusaidie sana.
Amina.
Watu ambao watashinda ni watu kama wao. Mungu awe pamoja na wewe, awe pamoja na sisi.
Amina.
Sijui kama una nyongezo ili tumalize.
Nyongeza kabisa, yani tumesema kweli ambayo tumefika ndani. Ni kweli mnyama kila mahali ana macho ambaye anamtazamia kabisa. Na wewe mwenyewe hata mtazamaji ukisikia mahali unaketi unaweza ona kabisa kuna barua ya mnyama ambayo na hata na chakula unaitumia ni chakula ya mnyama, hata na kila kitu yani kinatokea kwa mnyama. Kwa hiyo kama hauingie kwa mwana wa kondoo, yani akuoshe hizo zambi zako zote, akuvalishe miwani zake, pale ndipo utatizama vizuri uone kama mahali upo kama kabisa ni mahali pazuri. Na kama unaona ni si mahali pazuri, atakuonyesha kabisa njia ya milele, na hiyo ninakuahadia ya kwamba utapata mpumziko na utapata amani moyoni mwako.
Amina.
Ndiyo hiyo naongezea.
Mungu awe pamoja nanyi.
Amina.
Hebu tuwakumbushe mkuwe nafanya subscribe kwa hii chaneli yetu La Voix du Seigneur au Sauti ya Mungu, La Voix du Seigneur. Mtaendelea kufuata mafundisho ya lugha tofauti.
Ndiyo.
Mungu awasaidie tena, Mungu awajaze Roho Mtakatifu.
Amina.
Ni rafiki zenu mimi ni Eric Uwineza pamoja na Justin Rugwiza. Mungu awe pamoja nanyi.
Amina.
Sasa tulianza na maombi, hebu
Tukamilishe na
tukamilishe, tufike kumwisho na maombi.
haya, asante.
Tuombee.
Haya, tusali. Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa fundisho hii yatuonesha ni wanani ambao watamfuata mnyama. Tunaona njia ambayo natutakia ndiyo tunatakia na watu watazamaji wetu wote, ili watoke kwa kundi ya mnyama waingie kwa kundi ya mwana kondoo.
Amina.
Na upendo wako na utawala wako unatuvutia ili tuingie kwenye sheria zako, ili utupokee na utuongoze hadi utufikishe mahala ambapo unaweza kutubeba kabisa, unatufikisha mbinguni. Na ile uwezo unayo ndiyo tunaomba utupatie kabisa, na kila mtu ambaye anatazama hii fundisho ya leo umuongoze pia na umfikishe mahali atakapopumzikia. Ndivyo tunaomba na tunaamini kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Amina.